Mbosso Khan ni msanii mojawapo ambaye anatokea kwenye record label ya WCB, na jana wasanii kutoka WCB, tukimwongelea Rayvanny, Zuchu pamoja na Mbosso walikuwa Mwanza kwenye shughuli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akiongea na vijana wa jiji la Mwanza. Na jana tuliweza kuona show ya Rayvanny, tukaona show ya Zuchu, pia show nyingine ilikuwa ni show ya Mbosso ambao ameweza kuiposti kwenye page yake Instagram kuonyesha kwamba ni kiasi gani watu wameweza kumpokea jana na wakawa wanaimba naye. Of course ilikuwa ni bonge la show, japokuwa ni show zile za public, sio show za kiingilio, lakini tunaangalia vibe la watu walivyompokea. Unajua ukitaka kujua kwamba wewe ni msanii mkubwa, utakuja angalia kwenye watu wanaimba na wewe, watu wana respond unapoimba, vitu kama vile. Kwa hiyo ukiona watu wako kimya, maanake wewe muziki wako hujafika mjini, haujafika kijijini, haujafika kwa watu, kwa hiyo inabidi uongeze juhudi. Sasa Mbosso yeye ameweza kuposti show ambayo ilikuwa ni ya jana alipokuwa kule jijini Mwanza, akiwa na mashabiki zake wakiwa wanaimba. Tuliweza kuona jana vitu vingi sana vimeweza kutokea. Tulimwona Rayvanny jana aliweza kupewa zawadi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Pia tulimwona Zuchu naye pia aliweza kupewa zawadi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya performance zao, vitu kama vile. Lakini Mbosso kwake nahisi hakubahatika kupata zawadi, lakini sio kwamba kutokupewa zawadi ndo kwamba hawezi, anajua na ni kijana ambaye ni mpambanaji sana. Ukiongelea wasanii WCB ambao wanafanya vizuri, Nani Mbosso huwezi kumweka pembeni. Zuchu ni msanii anayefanya vizuri pia. Rayvanny ndo baada ya Nesi, Rayvanny ni baada ya Diamond anafuata Rayvanny. Kwa vitu kama vile. Kwa hiyo bana, ilikuwa ni show ya kiserikali, lakini aliweza kuperform kadri ya uwezo wake na akawa ameua kikweli, watu wanaimba na yeye mwanzo mwisho. Nimekuwekea hapo show yake ambayo aliipiga kule Mwanza. Unaweza ukatazama na ukaenjoy, ukaona vibe la watu waliokuwa nalo kule jijini Mwanza. Kwa wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza kufika kwenye channel yetu, unaweza ukasubscribe kuhakikisha kila siku unakuwa unapata taarifa mpya za mastaa wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nakuomba subscribe ili tuweze kuwa wanafamilia. Tukutane na baadaye kama Mola akijalia, kwa sababu kuna mengi sana ya kukujuza, kuna mengi sana ya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kuburudisha. Ukiwa na Fact Online TV na hakika hutopitwa na kitu chochote. Unaweza kugusa hapo neno subscribe kuweza kupata taarifa zote kwa wakati.